Fire in the body, fire in the body, fire in the body. Die! Chomeka, chomeka kwa hii mwili, kwa hii mwili, kwa hii kichwa. Toa yeye. Fungua, fungua hiyo kichwa, fungua hiyo kichwa, fungua hiyo kichwa, fungua hiyo kichwa. Semeni moto. Mwili yote inachomeka.
Ngapi?
Mko ngapi ndani yake?
Ewezi.
Mko ngapi ndani yake? Nimekamata hiyo. Nimekamata hiyo kichwa. Nimekamata hiyo kichwa.
Kiongozi.
Nimekamata hiyo kichwa. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Moto inateketea. Moto inateketea.
Fungua maisha yake.
Moto inateketea. Fungua hiyo maisha yake.
Fungua.
Fungua hiyo kichwa. Harakisha. Harakisha.
Nyinyi ni akina nani?
Sisi.
Ni akina nani?
Sisi ni wana huko
Wapi? Nyinyi ni wa wapi?
Amerika.
Nyinyi ni Amerika? Mlitoka Amerika?
Tuliletwa huko.
Na nani? Nani alimleta?
Si ni hawa?
Wagani?
Hawa.
Wagani hao?
Unaona?
Ndio alikuleta?
Asi ango.
Uncle. Uncle ndio alikuleta? Ndio alikuleta?
Hey.
Ufanye nini?
Ni
Ufanye nini? Kazi yako ni gani?
kazi yangu. Kazi yangu ilikuwa ya biashara.
Sasa wewe mkafanya nini?
Tukaamua tu tumuue. Unaona huyu? Si ni huyu.
Huyu uncle.
Huyu mama huyu. Kamuinue.
So mnakaanga wapi?
Sisi tu
Mnakaa wapi? Onda, mnakaa wapi? Mnakaa wapi? Mnakaa wapi?
nyumbani.
Nyumbani wapi? Huko ndio mnakaa?
Tumejenga.
Mnajenga. So mnaharibu kila kitu.
Tunaendanga huko.
Mko wangapi?
Unaona akipona.
Ati akipona.
Akipona. Hey, tunamtumia tena.
Akipona mnamtumia tena.
Si unaona sasa tulikuwa tunataka kumaliza hapa. Si unaona hapa hivi.
Hiyo kichwa.
Hapa hivi.
Ndio kuna vitu zinatembea.
Si tulikuwa tunataka ndamu, si hatutakangi kitu kingine.
Mnataka damu. Mumuue. Haya. Funga mizigo. Kusanya mizigo yako. Kusanya. Na sasa nini?
Na sasa mbona mnatakanga au mlikuwa mnataka mama afunguliwe? Hapana.
Hata funguliwa.
Msijaribu kumfungua.
Kwa nini? Hauna nini?
Unaona kila mtu aende.
Kila mtu anaondoka. Kila roho. Mko wangapi ndani yake? Nyinyi ni wangapi? Ni wangapi ndani yake?
Kila mboma tumetoa
Watu wanne.
wawili wawili, alafu mmoja tulikuwa tunafanya kazi na yeye.
Kila boma. Huyu ndio mnafanya kazi na yeye. So mnakaa ndani yake. Na nyinyi ni wangapi?
Tulikuwa tu wawili.
Wawili. Sasa kusanya virago zako. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Hiyo kichwa inachomeka. Majini. Roho za majini. Roho za majini. Roho za majini. Ninatuma moto. Ninatuma moto. Moto ndio hiyo. Moto inawaka. Moto ya roho. Moto inawaka. Moto inawaka. Kwa hii kichwa. Moto inawaka. Fire in the body. Fire in the body. La ba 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 ba. La ka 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 ka. Fire. Fire. Toka. Harakisha. Harakisha kutoka. Harakisha, harakisha. Toka haraka. Fungua. Fungua. Rudi kwa huyo anko. Ingia ndani yake. Ingia ndani yake. Tesa watoto wake. Enda ukawatese. Tumeni moto. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. Kimbia uende. In the name of, in the name of, in the name of, in the name of, in the name of. Kwa hiyo mgongo. In the name of. Die. Die. Die.
Shh.
Umesikia ni anko anatesa hii familia. Ndio tumeambiwa ma? Ama sikia aje nyinyi mnasikia Kikamba hapa? Si ni anko. Na ameua bwana Bwana baba yao na mama, mahali unaabudu tu ni kuhangaika tu, mnahangaika. Sasa kunasemekana hiyo boma, huyu ndio alikuwa msaada kwako, ndio alikuwa anakusaidia kifanya kazi. Sasa walimfanya hivyo, na wale wengine wako huko, unasemekana hawezi jisaidia. Huyu ni in-law wa Pastor Monica. Pastor Monica na vile ananitisiaga ati anakuja sasa. Pastor Monica usiku unakuja kuniambia chachi uko na mafuta. Juu sasa hii ungefanyia kwenu. Jina Bwana libarikiwe. Eh? Nini?
Si afadhali akonfuse asikunje nyumbani. Sisi unajua sisi tulikuanga na nguvu. Lakini sasa hatutavuka huyo mtu.
Hiyo mtu mnavuka.
Hatutavuka.
Mnaenda.
Tumerudi kwa nyumba.
Mnarudi kwa nyumba? Mahali anakaa? Mahali anaenda kuingia ndio mnarudi?
Mahali tunakaanga.
Ndio mmerudi.
Si unajua ni sisi ni nini?
Nini? Nyinyi watu wa kupepea. Mtapepea. Hapa mnapepea. Mnaenda completely. Mnarudi huko mlikuwa mmetoka. Nikisema 1 unasema fire. Tunahesabu 1 to 9. Bwana asifiwe. Huyu msichana hata hana shida kubwa, shida ni kichwa. Oh, anagonjekaga ugonjwa wa kuanguka, anaanguka. Kifafa. Alianza kuanguka.
Naambiwa sina ugonjwa, napewa tu dawa za
In the name of, in the name of.
Umeenda, umetoka kwa hiyo nyumba? Umetoka kwa hiyo nyumba?
Si tumetoka.
Umetoka.
Lakini
huyo wa Mombasa, huyo wa Mombasa, huyo wa Mombasa. Wa Mombasa arudi Mombasa. Wa Mombasa arudi Mombasa. In the name of, in the name of.
Umeenda? Eh? Eh. Ati nini? Ati nini? Ati mimba. Mimba iko wapi? Iko wapi? Hiyo mimba, hiyo mimba itoke. Itoke na iteketee. Itoke na iteketee. Hiyo mimba iteketee.
Yaani amefika kiwango amewekwa mpaka mimba. Aongee, aongee, aongee. Hiyo mimba itoke. Hiyo mimba aliyowekwa itoke. Itoke. Hiyo ya Mombasa itoke. Itoke kwa hiyo miguu. Mwili yote itoke. Toke kila mahali. Toka kwa kila mahali. Katika
Umeenda? Umeenda sasa? Wa Mombasa ameenda?
Mombasa. Mombasa ameenda.
Ameenda.
Sio mimi.
Ameenda huyo wa Mombasa. Amebaki. Nani amebaki?
Hapana.
Ule amebaki.
Unajua?
Ule amebaki. Ule amebaki anateketea. Tunafagia hiyo nyumba. Tunafagia hiyo nyumba. Tunakisha moto. Malaika wanafanya operation. Malaika wanafanya operation. Wanafanya operation. Wanafanya operation kila mahali. In the name of
die. Sikiza huyo vile anasema.
Kwa miguu.
Kwa mama mwezi ali. Tia yao.
Toa, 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 toa.
Tio.
Toa, toa. Finya itoke. Finya, finya, finya itoke.
Ahe mukazi anda no kate.
Harakisha, harakisha, harakisha.
We.
Hii ya kwani Pastor Monica hii. Hii tabu. Harakisha, harakisha. Kufungue. Fungue. Fungue. Uko chini ya nyayo zetu. Uko chini ya nyayo zetu sasa. Uko chini ya nyayo zetu. Hii miguu inapona. Hii miguu inapona. Hii miguu inapona. Katika
nipatie anointing hapo niombee msichana. Bro. Bro unaitwa. Enda, enda, enda upake hii mafuta. Aya. Simeenda kwake?
Nitamuombea saa hii. Nitamuombea. Jipake hiyo miguu. Jipake hiyo kwa miguu. Hiyo. Huko, huko, huko. We bro sasa. Bro. Bro ya Kumbe huyu ni sister yako? Na uniletea kifungu la 10 mtu wa Mungu. Oh, unaletaga? Oh, ni vile sikuonagi siku mingi. Sasa mimi ndio wa mwisho. Mimi ndio wa mwisho. Atapona. Atapona.
Pastor wote wakubwa wamepelekewa.
Haya. Kwa hivyo ni hii mlikuwa mmebakisha.
Inaitangwa.
Sasa ni hivyo. Mwambieni enough. Mwambie it is enough. Sasa ni hivyo, hamtampeleka tena. Sisi menda. Na simevuka mto. Na nimesikia ndio siriua baba yako. Nimesikia hizo vitu si ni za kitambo kwa hiyo boma.
Ndiye alikuwa kwanza kufanya kazi kuliko hata sisi.
Oh, huyu ndio alikuwa anamsaidia.
Ni sister watatu lakini yeye unajua after class 8 hakuendelea, so alianza biashara immediately. So alianza kufanya kazi mbele yetu hata sisi. So ndiye alikuwa anasaidia mama hata kutulipa.
So shida yake ilitoka hapo.
Akiwa kazini ndiye alingojeka. Hiyo time akiwa Mlolongo. Then immediately akaanguka na tukampeleka Mlolongo, Shalom, kutoka hapo Kenyatta, hakuna mgonjwa.
Na mbona tumekaa na yeye hiyo miaka yote na nini baba Brenda? Si nilikujua kitambo sana. Ama ulikuwa unanipimia tu hivi? Hiyo miaka yote si ukemleta kitabu nimuombe.
Hiyo ugonjwa inafika mahali mnanyamaza. Imetusumbua.
Ilimsumbua mkanyamaza. Yaani mkazoea ni kama aliubwa akaaga hivyo.
Mpaka tukaamua kae na mama tu nyumbani.
Ni mama anatafuta. Bwana asifiwe. Sogeni hapa nimuombe basi. Msogeze hapa. Sogeni mama niombe, niombe. Sogeni tuombe. Na? Simama hapo. Simkaribia pia nyinyi tuombe. Watu wa Mungu. Nataka niombe Mungu ataonekana atamsaidia. Oh, Goreti.
Alikuwa amesema ikitoka kwake itaikuwa inaingia mwingine hivyo. Sasa unajua ifika mahali tukaogopa itoke kwake iende mwingine.
Nipatie amuponye.
Hakuna
Nataabika sana. Au vijana hata hawakuji nyumbani.
watoto wake.
Watoto wangu.
Oh, hawakuji.
Wanakaa tu. Na mimi nateseka na huyu mtoto. Lakini nikaamini sio wao. Wametengana na mimi.
Na kwa mganga mlikuwa mmeenda wapi?
Niliambiwa kuko mtu anaweza kumsaidia.
Ako wapi?
Alikuwa huku tu huko kwetu. Nikampeleka. Wakati nilimpeleka akaniambia ni jina.
Ni jina.
Akaniambia niende nimuite jina Ndhambi.
Atimuite nani?
Akaniuliza Ndhambi ni nani kwangu? Ngauliza huko nyumbani kwetu kule nimezaliwa. Nikaambiwa na mama yangu ni shosho wa baba yangu. Ai, hiyo kitu nikaambiwa nikuje ati niue mbuzi ndio tumuite hiyo jina. Nikakuja yenyewe tuliua mbuzi na shosho wa huyu. Akamuita hiyo jina. Lakini sikuona mabadiliko
Hakubadilika.
hata ndio ilishidi. Na nikaendelea tu.
Na kando na ni wapi na wapi mmeenda kwa waganga?
Naambiwa ati ni mkanga, nilikuwa ninaambiwa ni mama wa Catholic anaombea ni alikuwa mama mzee.
Watu.
Kutoka huko akimaliza mwaka akakufa.
Mama alikufa. Okay.
Na nitaabika sana kwa huyu. Nakaa peke yangu na yeye nyumbani.
Na habari ya TZ, nani aliendea vitu TZ?
Alienda wapi?
TZ, Tanzania.
Alienda wapi?
Tanzania ni nani alienda?
Sijui.
Nani aliendea vitu TZ? Juu zile vitu zinatesa huyu mtoto si nimetoka Tanzania.
Yule labda hawa wani wajua kuko yani akishikwa bila umeshika akiongea kulikuwa na alikuwa na anapikia watu huko Nairobi kwa Muhindi.
Niliambiwa Muhindi alimtoa Kabari na kuko kijana mwingine alikuwa anakaa na yeye. Na yeye alikuwa foreman.
Form 3.
Foreman wa hiyo kazi ndio alimpeleka huko.
Oh, foreman. Akampeleka kwa Muhindi.
Kwa sababu akishikwa alikuwa anasema, akaulizwa kwa nini alimtoa, akasema alikuwa anampikia chai ya majani, na kweli alikuwa anampikia huo Muhindi na huo kijana mwingine.
Anapikia huyo Muhindi.
Akasema walimtoa Kabari na huko kusimu yeye anakuanga mkubwa wa watoto huyu.
Huyo sasa.
Ikaendelea haya wa ni brother ni hawa ndugu wa brother ya baba yake naye wakakatosekea, walikuwa watu wengi wale wameni.
Yeah.
Sasa ndio walikuwa anasema mimi nawasumbua sana kwa maombi na wata make sure mimi wanipatie ugonjwa ama nilale.
Sasa you see hapa kuna spirit ya confusion kwa sababu hii ni majini na imetolewa TZ na imekuja, imetolewa baharini huko TZ, imekuja imeletwa. Na that's why walikuwa wanasema wao hawezi wakavuka bahari, hawezi rudi huko walikuwa wametoka, na finally wameenda. Sasa ukianza ukiwa unadeal na Muhindi, unadeal na uncle, unadeal sijui na nani, hii mambo yote in either kuwe mmeconfusiwa mahali mlikuwa mnaombewa, ama muwe nyinyi kuna spirit inamconfuse in between, kwa sababu inataja uncle na ile ingine inataja Muhindi. Si unaona? Sasa kuna roho ya kuchanganyikiwa hapa inamchanganya. Na ukianza kutafuta kitu ukiwa na spirit ya kuchanganyikiwa huwezi ipata. Laana ifike mwisho. Kuhangaika.
Amri moto iongezewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu aliona kuna kamoshi mahali na akaambiwa ya kwamba mahali kuna moshi kuna moto. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu anavunjika moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Anapoona moto inaendelea na kuwaka, lakini wacha nikuambie, waongezee mara saba, waongezee mara saba. Walipoenda kubeba kuni, wakienda kuongezea mara ya saba, akawa ni malaika amelala hapo kama kuni, wakamchukua na wakamweka kwa moto, na moto ikaongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Walipoenda kuongezea mara ya saba, wakabeba malaika kama kuni, wakaenda wakamtupa kwa moto, malaika akiwa ndani ya moto. Nebukadneza akasema, sasa watu wa Mungu watupwe kwa moto. Bible inasema hivi, akiwa ndani ya moto, walipotupwa ndani ya moto, Nebukadneza akasema, nimetupa watu watatu na ninaona watu wanne, nimetupa watu watatu. Halo, jina la Bwana libarikiwe. Ambia jirani, wacha iendelee na kuwaka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wao hawajui mwisho, lakini Mungu anajua mwisho wetu. Hawajui mwanzo yako na hawajui mwisho wako, lakini Mungu ako na mwanzo naye ndio ako na mwisho. Bible inasema katika kitabu cha Zaburi, anatengeneza mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa anashika mwisho kabla atengeneze mwanzo yake. Ninataka niongee na mtu, mwanzo wako uko na Mungu, mwisho wako uko na Jehova. Wacha waendelee kuongezea kuni, wacha waendelee kuongezea kuni, wacha waendelee kuongezea kuni. Bwana asifiwe. Wakachukua kuni wakaongezea, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, ya saba. Wakienda kuongezea, wakapata malaika amelala kama kuni. Akachukua huyo malaika, jina la Bwana libarikiwe, wakamtupa kwa moto. Wakati alitupwa kwa moto, na mara ya nane wakatupa wale wazee Shadraka, Meshaki na Abednego. Naye mfalme anasema, nimetupa mtu mmoja, nimetupa mtu mmoja, kumbe ni watu wanne wako ndani.
Jina la Bwana libarikiwe. Wao wanazunguka wakiambia Bwana unastahili. Wao wanazunguka.
Hiyo moto haitakuchoma. Hiyo moto unasikia haitakuchoma.
Wacha kuogopa, wacha waendelee na kuwakisha moto. Wacha waendelee na kuongezea moto. Wacha waendelee na kuongezea moto. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa sababu wewe hautaisha. Mambo yale yote inakutesa ni moto inawaka, na hiyo moto haitakuangamisha. Na kuambia haitakuangamisha.
Waendelee na kuongezea moto. Waendelee na kuongezea moto. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati majaribio itakayoongezeka, nitamuinua kiwango kingine. Wakati itakayekuja kama mafuriko, nitamuinua kiwango kingine. Bwana asifiwe. Wakati watakaa chini wakujadilie na wakunenee, naye Roho wa Bwana akamwambia Isaia, nitamuinua kiwango kingine. Wakati watakaye kupinga, nitakuinua kiwango kingine.
Mimi nipungue.
Kama moto ikiongezewa ndio zitachomeka. Kama moto wakiongezea moto ndio zitachomeka. Kama majaribio ikikuja ndio nitainuliwa kiwango kingine. Kama majaribio ikiongezeka, kama maadui wakiongezeka, Daudi anasema hivi, meza yangu imeandaliwa katikati ya maadui,
na ni lazima niketishwe kwa hiyo meza. Mimi nipungue,
Wewe uongezeke.
mimi nipungue,
Wewe uongezeke.
niongezeke, niongezeke.
Uongezeke sana.
Mimi nipungue, wewe
Uongezeke.
mimi nipungue,
Wewe uongezeke.
mimi nipungue.
Wewe uongezeke.
Nataka usalimie jirani umwambie mimi niko third semester ya kumalizana na maadui. Mwambie nimeingia muhula wa kumalizana na wao. Mwambie niko mwaka wa mwisho na semester ya mwisho nimalizane na wao. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua tumegraduate maana tuko karibu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukiwa third semester, mwaka ya mwisho, wataanza kututafuta. Nilisema wataanza kukutafuta. Nilisema wataanza kukutafuta. Bwana asifiwe. So wale walikuwa wamekublock watafungua Facebook. Hello. Wale walikublock kwa WhatsApp watafungua. Jina la Bwana libarikiwe. Wale walikuwa wameblock kwa Facebook utaanza kuona Fred. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na sijui kama ni mimi peke yangu nimeanza kuwaona. Bwana asifiwe. Maana nimeanza kuwaona. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wanajua hii mtihani watu wa Mungu wameshinda. Hii mtihani wana watu wa Mungu wameishinda. Jina la Bwana libarikiwe. Wataanza kama kuongea kama Eugene tuliadamakiwa. Bwana asifiwe. Wataanza kuongea kama nani? Kama Eugene tuliadamakiwa. Unajua vijana wa form 4 wananichekesaga. Wanakujaga hapa wananiambia, nawaambia situombe na msome. Na ngoja siku ya mwisho. Si nilikwambia atakuja kuniambia nimeadamakiwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema adui yako, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ameanza ku unblock. Bwana asifiwe.
Nimeanza kupatana na wana nanisalimia, naambia hai hai mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Hiyo wiki nimesalimiwa na wawili na wengine wamenitumia friend request kwa sababu tumemalizana. Nataka kunena na mtu, vita ile ulikuwa unapigana, wacha nitangaze nikwambie hiyo vita umeshinda katika jina la Yesu. Halo, Bwana asifiwe. Siwaongeze kuni, niwapate malaika amelala hapo kama kuni. Wakienda kuokota kuni, mara ya saba wakaokota malaika na wakamtupa kwa moto. Jina la Bwana libarikiwe. Wakuokotee neema na wakurushie, wakidhani wanakumalizia. Wakuokotee ushindi na wakurushie. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanaenda mahali, kuna watu watafuka, kuna watu wataenda ng'ambo, kuna watu wataenda mbali, kuna watu Mungu amepanga kuinua, kuna watu Mungu ameitisha faili, ameanza ukagua kazi umewahi fanya. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuambia hivi, kukiwa na vita watu hawachegagi na wanunuagi masaba, watu hawaoleagwi, watu waendagi bali kukiwa na vita. Ukiona nimeanza kujenga choo, ni ishara kuambia vita iliisha. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hakuna kung'ang'ana tena katika jina la Yesu. Hakuna kung'ang'ana tena katika jina la Yesu. Nasema hakuna kung'ang'ana tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mimi nifungue,
Wewe uongezeke.
Kuja nikuombee. Kuja, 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 kuja hapa nikuombee.